Na upungufu wa madarasa mangapi
Kwa madarasa tulionayo hatuna upungufu kwa sasa.
kwa kupokea form 1? Aha.
Haya mawili yakikamilika, ambayo bado milango tuna madirisha na flooring, wataingia huko kwenye madarasa mawili.
Kabla ya madarasa kulikuwa na upungufu wa madarasa mangapi?
Kulikuwa na upungufu wa madarasa matano.
Matano. Okay. Na sasa hivi unajenga mangapi?
Kuna haya mawili lakini sasa tunajenga mawili haya hapa.
Mawili.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Na kwa hiyo haya ni manne.
Manne.
Manne. Bado moja hapo litatoka wapi?
Moja liko hapo, kuna darasa moja lilikuwa linatumika kama maabara.
Okay. Ndio. Mm.
Lakini sasa kwa kuwa tuna maabara ziko pale na sasa hivi tumeingiziwa fedha za maabara za kumalizia maabara zile pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutahamisha hiyo maabara hapo, ilikuwa inatumika kama maabara ni darasa.
Mhm. Ndio.
Zitahamia kule, kwa hilo hapo litatumika kama darasa.
Darasa. Kutakuwa kuna upungufu. Mbona hatuoni watu site sasa?
Aha. Hii kazi mkuu
Na bado siku 7 tu.
Bado siku 7.
kwa sasa hivi ya kuwapokelea form 1 yapo. Yapo. Huu ni mpango kwa ajili ya form 1 wengine watakao kuja watakapochaguliwa.
Mhm.
Lakini wananchi walijitokeza kuchimba msingi na michakato ya ujenzi inaendelea.
Mhm. Naendelea.
Ndio.
Umepata msaada gani kwa kuendeleza ujenzi hapa?
Hii kazi ya ujenzi wa madarasa inasimamiwa na ofisi ya mtendaji kata.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo hujui, upo tu. Ehe.
Ni wananchi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mkurugenzi alishaitisha kikao pale cha wadau wa elimu.
Ehe. Mm. Mhm.
Tayari michango imeshaanza kwa wananchi na wadau wote wa elimu.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo inaposimamiwa kuwa wewe hutakiwi kufuatilia, usimamie, ujue kinachoendelea ni nini, nani anachanga na inakuwaje.
Nafuatilia mkuu, hata leo mtendaji alikuwa hapa.
Ehe. Ndio.
Ameniambia kwamba michango imeshaanza na inaendelea kwa ajili ya kujenga hapa.
Imeshaanza. Upande wa halmashauri
Upande wa halmashauri nao wana support.
msaada wamesha kusapoti nini?
Bado hawajaanza lakini watasapoti.
Mm. Afisa elimu?
Yaani kwa upande wa halmashauri ambacho kinafanyika, kwa sababu sisi tayari tuna hiyo bulk mifuko 600 ya saruji.
Mm. Mhm.
Hatua inayofuata manake hao wakishasogeza tofali, wakishasogeza mawe, kwa hiyo sisi tunawapa saruji ili waanze kunyanyua, ndio ambayo kwa sasa tumeiweka.
Mm. Kwa hiyo nyie mnachosubiri ni hawa wa sasa ehe.
Waanze. Na tulichokifanya tumejipanga kwanza, hiyo mifuko 600 tayari tumeshaagiza, lakini pia saizi tunapokea request moja moja kutoka kila shule nondo, ili tukinunua tuvinunue kwa ujumla.
Mhm. Shule.
Kwa sababu tulianza na Idibo kama nilivyosema, tuliwapelekea mifuko 50.
Okay.
Tukaona spidi anayokwenda nayo akaleta tena anahitaji mbao. Sasa tukasema tuagize mifuko 600 tuwe nayo.
Mhm. Mm.
Wanaoanza wakisema wanahitaji mifuko 10, 20, 30 tunawapatia.
Mhm.
Lakini ile nondo, mbao, kwa sababu ni hatua inayofuata ndio zile request zao wanavyoleta kwa hatua hiyo inayokwenda, tunamwambia mtendaji sasa aanze kuandika kwamba kwa hatua anayokwenda anahitaji mbao ngapi, bati ngapi, ili tuziagize kwa pamoja, maana tunaagiza alafu sisi bati moja kwa moja.
Mhm. Wewe unalifahamu hilo?
Nafahamu kwamba kuna mifuko 600 ya saruji ambayo itanunuliwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya mapya yote.
Mhm. Sasa kama unalifahamu hilo, mbona hatujakuta kazi inafanyika? Kwa nini? Yaani hicho ndo niko najifikiria. Sio ninapotazama eh. Nyie hamuwiwi kama sisi hivi jamani. Mbona sikujakuta watu hata wanahangaika hata kuleta mawe kufanya nini, kuna shida gani?
Mkuu, michango ya wananchi inaendelea na wadau. Michango ile ikishakusanywa ndo wanaleta, wananunua
Ungekuwa basi una taarifa kwamba
Sasa si hata mawe tunge
sasa hivyo vitu kwa ajili ya.
hata ile kujua tu kwamba umepata kiasi hata kidogo ili kazi iendelee.
eti
Mchango sitaendelea.
walimu, labda kuna mmoja wenu huko anaweza mwenyekiti labda wa ujenzi, kuna mmoja wenu anaweza kusaidia hapa. Mimi kinachoniuma sijakuta maendeleo yoyote hapa.
Hamna mawe, hamna mchanga, hamna mafundi hata walioko site.
Hamna chochote jamani. Hebu anaweza kumsaidia mkuu wa shule hapa kuongea. Nyosha mkono. Ehe, karibu.
Asante. Mkuu, hivyo vitu vinavyoendelea kuhusu mawe, kuhusu kokoto, kuhusu mchanga, hivyo ni vitu vya kuja mara moja tu. Sema sasa leo kulikuwa na kazi ya kusawazisha msingi, sema tu mvua ikawakimbiza hapa. Baada ya wananchi kuchimba, ikatakiwa sasa baada ya afisa ujenzi kuja akataka baadhi ya leveling.
Mhm. Mhm.
Sema sasa mvua ndio imewakimbiza hapa, lakini washamaliza kazi yao.
Mvua imenyesha saa ngapi?
Mvua imeanza.
Imeanza ndio, imenyesha saa ngapi hapa?
Wenyewe walishafanya hii kazi, ndio maana unakuta kwamba huwezi kuona kwamba kuna kazi imefanyika saa hizi, ila leo kulikuwa na kazi ambayo ilikuwa inaendelea.
Kwa wamekimbizwa na mvua.
Wamekimbizwa na mvua, lakini kazi yao imeshaisha.
Kwa hiyo ahadi kama leo haya.
Nichukulie kwamba wamekimbizwa na mvua.
Na kuhusu kokoto, mchanga, hichi kwetu sio. Naam.
Umesema umekimbizwa na mvua. Kwa hiyo ahadi ni nini? Mvua sasa imesimama, haipo.
Ndio.
Kwa hiyo unachoniahidi ni nini? Unasema wao wamekimbizwa na mvua.
Hapa kinachoahidika kwamba mawe kuanzia kesho yapo site, kwa sababu tunachukulia tu hapo.
Ehe. Kesho. Afisa elimu wewe uko wapi? Njoo sikia ahadi.
Wewe omba picha kesho.
Hebu subiria
Sawa.
Naomba kesho unipe status hapa nione mawe, mchanga, kazi inafanyika.
mwalimu, tutaongea baadaye.
Kwa sababu tunachukulia hapo hapo Ibuti, unafahamu ni jirani tu.
Sawa. Ehe.
Kesho anakuja yako site.
We mwalimu nani? Jitaje jina lako.
Naitwa Mwalimu Gonja Jacob.
Aha, we ndio mwalimu wa
Abi mwandamizi taaluma.
taaluma. Sawa kabisa, maana hii nayo ni taaluma hii.
Ndio.
Majengo yakisimama, watoto wakija wakakaa watasoma vizuri.
Kwa mawe yako site, lakini pia kuhusu matofali sio tatizo sana, kwa sababu kuna matofali ambayo tutayazima pale, yapo yamebaki, tutahamishia huko, afu baadaye kama wakihitaji tutarudisha kule.
Tushirikiane. Sawa.
Kwa hiyo kuhusu matofali pia sio tatizo.
Haya, nashukuru kwa ahadi hiyo. Ulipata shilingi ngapi hapa za kujenga hili bwalo hili?
Tulipata shilingi milioni 100.
Milioni 100. Lini?
Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 6.
Tulipata mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Ndio fedha zote ziliingia kwa ajili ya bwalo pamoja na mabweni.
Mabweni.
Miezi 6 iliyopita, si ndio?
Miezi 6 iliyopita. Na ujenzi mara nyingi inachukua miezi 3.
Ndio.
Itakuwa imekamilika. Mbona bado hamjakamilisha mwalimu?
Tulipopata hizo fedha, mifumo ikawa imefungwa ya kazi. Kwa hiyo kwa hapa Gairo mifumo ilifunguka mwezi wa 9. Ndio kazi zikawa zimeanza rasmi, lakini kipindi tunasubiria mifumo kufunguka, tulikuwa tunaendelea kuazima simenti kwa zabuni, tunaendelea kufikia tofali.
Sasa nawauliza, mnaona mko safi, hamna mgogoro wowote kwa fedha jinsi mlivyoitumia? Mnaona iko sawa kabisa, mkuu wa shule?
Sisi kwa jinsi tulivyokuwa tunaenda kwa ile BOQ pamoja na kazi zilizofanyika, fedha tumeitumia vizuri. Ila tu ni kwamba fedha inaonekana haitoshi kumaliza kazi yote.
Okay. Swali langu hujalijibu. Hamna mgogoro wowote ulioko hapa? Kwa hali ni shwari kwa hali hiyo? Mkuu wa shule.
Hakuna maneno maneno, jibia tu.
Mgogoro upo kwa
Mgogoro upo
Mgogoro upo eh?
sababu kazi haijakamilika.
Ehe. Mgogoro gani?
Mgogoro uliopo ni kwamba kazi haijakamilika na
Na haitakamilika.
na haitakamilika.
haitakamilika, ndio mgogoro uliopo.
Nani anauanzisha mgogoro? Maana lazima uwe na chanzo.
Mgogoro uliopo ni baina ya mainjinia na sisi ambao tulikuwa tunasimamia site pamoja na mkurugenzi na mkuu wa wilaya.
Kwa nini?
Ni kwamba kazi haijakamilika, jengo halijakamilika.
Okay.
Ndio.
Mlipoanza mliwashirikisha kama mkurugenzi anajua huo mchoro na nini, mlimshirikisha?
Alishirikishwa huko.
Alishirikishwaje?
Kwa sababu fedha zilipoingia tu tuliitwa kikao, tukapewa maelekezo ya matumizi ya fedha na taratibu zote zile za kufuata. Kwa hiyo tulizifuata zile taratibu, tulikiri, tukaunda hizo kamati, yani taratibu tuseme tu zote zilifuatwa. Alafu baadaye tukawa tunafanya sasa zile taratibu tunazifuata na mkurugenzi anafahamu. Tulikuwa tunamshirikisha kwa sababu hakuna malipo ambayo tulikuwa tunafanya bila yeye kuyafahamu.
Sasa mgogoro unafikiri unatokea wapi? Nini sasa kinachochangia? Kwa sababu lazima kuna tatizo, eti walimu wenzangu.
Ndio.
Mgogoro unaweza kutokea hivi hivi tu. Nataka tuweke sawa. Unafikiri wapi kuna tatizo?
Watu wana matatizo.
Watu wote wana matatizo eh?
Wote wana matatizo.
Tatizo gani lipo kwenu nyie wote?
Kwa wote ni kwamba baada ya kuona kwamba hii hela haitoshi, tulitakiwa kwa wote tukae team tufanye analysis kwamba
Okay, sawa. Ndio unasikia?
hii ramani kwa jinsi ilivyo, sawa, kwa sababu ile ni proposed, sawa, kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza tukakiongeza, kitu gani ambacho tunaweza tukakipunguza.
Mwalimu mkuu unasikia?
Na ukiangalia hapa, baada ya kuona kwamba hatufiki, tulipojaribu kufanya analysis tukaja tukagundua kwamba kuna baadhi ya vitu kweli vilisababisha tusiweze tukafika.
Sawa.
Haya, sasa hapa nataka tupate suluhu ili huu mgogoro uishe. Haiwezekani nyie mwingie mgogoro na DC na mkurugenzi. Kwa nini? Kwa lipi? Wakati wale ni wakuu wenu, mnatakiwa mjenge pamoja.
Ni kweli tumechelewa kwa sababu hii hatua iliyofikia kama ambavyo nimezungumza makamu, ilitakiwa hii iwe mwanzoni kabisa.
Ndio.
Lakini siwezi kujitoa kwa sababu kwa sasa ninayo ofisi, lazima nikubali kwamba haya ambayo anayosema mkuu wa shule na ndo concern ya mkurugenzi, baada ya tu ya BOQ ya kwanza ilipotolewa ambayo ilikuwa inasoma milioni 317, mkurugenzi pia alifanya consultation kwa watu wa TARURA, nao walitengeneza BOQ ya kwao ambayo ilikuwa na 100 na kitu hivi, ambayo hiyo 100 na ndio afisa elimu aliitoa kwa mkuu wa shule, kwa sababu nilikuja baadaye ya kuwa kadri mambo, ndio maana nasema mkuu, haya maelezo yani yako mengi, yako mengi, yako mengi.
100 na kitu, 100 hii inajenga. Kwa hiyo kumbe wewe ulipewa BOQ nyingine. Mnaona sasa mnavyotuchanganya?
Sasa wanavyosema hapa kuna BOQ mbili zilizotolewa.
Unaona mnavyotuchanganya? Taarifa zenu zinachanganya. Afisa elimu, na kuachia hii kazi.
Ndio. Sawa.
Andika ripoti inayoeleweka ya hili jambo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaona afisa elimu anavyoongea? Anaongea kitu tofauti na ulichoongea wewe. Toa ripoti na mkae kama mlivyosema, tupate suluhu. Hapa hela zimeshafukiwa milioni 100 za serikali.
Hiyo BOQ ilivyokuja ni kwamba mkuu wa shule alipewa tu BOQ, akwambia kwamba ni BOQ ya TARURA na aanze kuitumia. Changamoto iliyokuja nyingine kubwa kwamba msimamizi wa site ni wale walioandaa BOQ ya milioni 330
300.
Ambayo ni nani?
Wataalamu wa ujenzi.
Okay.
ambao ndo.
Mlitoa taarifa kwa DO?
Taarifa anazo mkuu.
Ngoja, sio anazo. Jibu swali mwalimu. DO uliletoa taarifa?
Mkuu, katika hili kwa sababu mkuu wangu ndo alikuwa yuko karibu akitufuatilia ile wakati sisi tulikuwa tunafuatilizia taarifa nyingine. Kwa sasa kama ulivyoniagiza kwamba tuandae ripoti,
Jibu swali. Usianze machenga na wewe. Taarifa hizi mnazo, wewe si ndio mnafanya kazi kwa karibu?
ndio tunafanya kazi kwa karibu. Kwa hiyo kama alileta ripoti
Ehe. Ulipeleka ripoti kwa maandishi, maana wewe walikuletea kwa maandishi, ulipeleka kwa maandishi?
Mkuu. Ndio.
Hamna maandishi. Jibu tu, hamna maandishi, sitaki maelezo. Ulipeleka kwa maandishi? Mnaona sasa. Mnafanyaje kazi? Umeletewa BOQ ya 300 na umeletewa nyingine ya 100 na toa mapendekezo wewe kama hosti wa hapa kwamba nimepewa mapendekezo haya ya 300 na nimepewa mapendekezo haya ya 100 na ninaomba msaada. Na wewe unakuwa umeshatafiti na wenzako hapa, 100 inaweza kutosha au haitoshi. Unatoa mapendekezo. Sasa unakaa tu unaongea kwa mdomo. Inakuwaje hapa? Hujasimamia vizuri Zainabu.
mkuu, hadi hapa kama ambavyo umetuagiza tuiandae ripoti ambayo ndio itakayoweza kutuongoza hapa kutokana na yale mvutano uliokuwepo.
Na hiyo ripoti inifikie. Itakuja lini?
Sawa mkuu.
Nikupe muda gani?
Naomba mkuu nipate wiki moja kwa sasa ili niweze kushirikiana na afisa elimu wangu kwa sababu alikuwa likizo na yeye anaifahamu mwanzoni, ili nimueleze haya yaliyokuwepo na yeye mwanzoni baada ya wiki moja.
Wiki moja. Ndio. Okay. Huo ni mchakato utaniletea baada ya wiki moja. Sawa eh?
Sawa mkuu.
Na nyie mkae muangalie. Inawezekana mna changamoto nyingine msizozijua, kaeni, andika.
Sawa sawa mkuu.
Sawa eh?
Mheshimiwa Raia, ni kwamba hili swala kwa sababu limeleta changamoto na mgawanyiko, nafikiri ni utaalamu tu utakaounganisha kwamba ukweli ni upi, kwa sababu hili jengo halitakamilika mpaka hapa, halitakamilika. Nani wa kuchumbuka kujazilizia huyu hana hata hela, una hela madam hapa au hamna. Sasa tutakachokifanya ni kwamba ili mamlaka yako iwe salama na taarifa, wakuandikie taarifa, wapendekeze wanatokaje hapa wao. Alafu sasa kwa sababu kuna ile wataalamu kuja mkoani kama itawiwa, maana imetawanyika sana hii habari
Iko mbali.
ya bwaro hili, basi taarifa yao na wataalamu na Harmonize inafanya maamuzi nani awe nani, nani ifanyike nini. Nafikiri itakuwa tunapata mwelekeo sahihi kama timu moja.
Sawa.
Kiukweli hili hapa hili limetuvuruga sana kisaikolojia hili.
Sasa mkuu wa shule, jifunike uloe hata umsalimie raia huko. Kama unaona kuna utapata baraka, lakini basi zunguka huko.
Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Nimefanya ziara katika halmashauri ya Gairo kwa lengo kubwa la kuweza kufanya ufuatiliaji wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kupokea kidato cha kwanza mwaka 2021. Tuna taarifa kwamba tarehe 11 mwezi huu wa kwanza 2021 shule zitafunguliwa na watoto wanahitaji kwenda shule wakiwemo na kidato cha kwanza. Tuna upungufu wa madarasa kwa ajili ya kupokea kidato cha kwanza, na upungufu tulionao katika mkoa wa Morogoro ni 149. Na hii imetokeaje? Imetokea kwamba ni kutokana na baraka tulizopata za ufaulu wa watoto wetu wa darasa la saba kwa mwaka 2020. Mwaka 2020 tunashukuru sana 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 watoto wetu wamefaulu. Wamefaulu kwa asilimia 87.21. Huo ni ufaulu mkubwa mkubwa sana kiasi kwamba mpaka tumekuwa kwenye 10 bora, tumekuwa namba 8 kitaifa. Kati ya mikoa 26 tumekuwa namba 8. Nachukua fursa hii kuweza kuwapongeza walimu waliofanya kazi kubwa ya kuwafundisha wanafunzi, nawapongeza na wanafunzi walifanya juhudi ya kusoma wamefaulu. Napongeza viongozi wa ngazi zote, ngazi za elimu, mkoa, halmashauri, kata, wale waratibu wa elimu kata, pamoja na wakuu wa shule, walimu wakuu na walimu wote waliofanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwafundisha watoto. Na pia nawapongeza wazazi. Tulishirikiana, tulikuwa na moto wetu au kauli mbiu walikuwa nasema ushirikishaji kwa elimu bora. Tulishirikiana na wazazi. Wazazi waliwahimiza watoto mpaka watoto wamefanya vizuri, wamefaulu. Tunawapongeza pia na wadau mbalimbali waliotusupport ili watoto wetu kuweza kufikia malengo haya. Sasa ufaulu huo wa asilimia 87.21 umeleta upungufu wa madarasa. Na tuna upungufu kama nilivyokwisha kusema ya madarasa 149 katika halmashauri zote 9 tulizonazo katika mkoa wa Morogoro. Na kwa Gairo hapa tulipo sasa hivi kuna mapungufu ya madarasa 12 ili watoto wote waweze kusoma vizuri. Tumekuja kufanya ufuatiliaji, tumewapa maelekezo kwamba kila shule ambayo inakuwa na upungufu wa madarasa waweze kujenga madarasa. Na tumekuja hapa shule ya sekondari Kibedya ambayo ina upungufu wa madarasa. Tunashukuru ujenzi umeshaanza na wanaendelea vizuri. Naamini tutakapofungua shule tarehe 11 mwezi huu wa kwanza mwaka 2021 watoto wataweza kuingia katika shule hii. Na tumetembelea Gairo, shule ya sekondari Gairo, ambapo tunaona kwamba kulikuwa na upungufu wa madarasa 5 na mpaka sasa wako hatua nzuri. Naamini kabisa mpaka kufikia tarehe 28 mwezi wa pili ambao tumepewa lengo na ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia Waziri Mkuu, tulipewa hayo maelekezo. Naamini madarasa yote 5 yatakuwa yamekamilika, kwa sababu mpaka sasa pale matatu yako tayari, bado mawili tu ambapo wamejenga msingi, kwa hiyo yatakamilika. Naamini kabisa hali itakuwa shwari, na tunaendelea kufanya ufuatiliaji katika maeneo mengine. Tumegawana katika mkoa wa Morogoro, idara ya elimu tumegawana walezi, halmashauri ziko 9, na pale ofisini tumegawana, kila afisa analea halmashauri. Kwa hiyo tumegawana, wengine wameenda katika halmashauri zingine kuzunguka kuangalia ujenzi unaendeleaje ili kukamilisha ujenzi ambao umeanza. Na maelekezo aliyotoa katibu tawala Injinia Kalobelo pamoja na mkuu wetu wa mkoa Mr. Ole Sanare, tunashukuru sana, wanatupa moyo, wanatupa nguvu, na maelekezo aliyotupa tunashirikiana pamoja na wakurugenzi na wakuu wa wilaya na sehemu tunazopita zote wanatupa ushirikiano. Ujenzi umeanza wa madarasa yote 149. Kwa hiyo natoa wito kwa wakuu wa shule muweze kusimamia ujenzi huo kwa umakini, kusiwepo na visingizio. Naamini changamoto zipo, lakini ziko ndani ya uwezo wetu, tuweze kuzitatua kwa kushirikiana, wakuu wa shule, waratibu elimu kata, maafisa elimu, Wakurugenzi na pale mkoani wote tushirikiane ili kwamba lengo liweze kufikia watoto wote waliofaulu waweze kwenda kusoma kama ilivyo maelekezo ya TAMISEMI. Na pia moto wetu tulionao sasa hivi tumeona kwamba watoto wamefaulu, ina maana ni ushirikiano mkubwa tuliofanya mwaka 2020. Moto wetu tumeona kwamba Morogoro yetu ni ghala la chakula. Chakula ni kingi katika mkoa wetu. Mpunga tunaona unalimwa kwa wingi, mahindi, maharage, mboga mboga, matunda, tumebarikiwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo sasa hivi kauli mbiu tulionayo ni kwamba Morogoro ni ghala ya chakula na sasa ni ghala la elimu pia. Kwa hiyo tunaomba sana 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 kwa hii kauli mbiu tulionayo kwamba Morogoro ni ghala ya chakula na sasa Morogoro ni ghala ya elimu pia. Huu moto wetu uweze kuleta ari maeneo ya shule, sio kwa shule za sekondari tu, hata shule za msingi. Tunaomba walimu wakuu msimamie ujenzi wa madarasa unaoendelea. Nitoe shukrani za pekee kwa ofisi ya Rais TAMISEMI jinsi mnavyotuletea fedha kupitia mpango wa EP4R. Tunaona kabisa imeleta chachu kubwa. Mmetuletea fedha na majengo yanasimama, madarasa yanasimama, imekuwa chachu kubwa. Tunaomba tuzidi kushirikiana na tuzidi kutoa ombi zaidi, mzidi kutuletea hizo fedha ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuweze kusaidia upungufu wa madarasa katika shule za msingi. Kuna upungufu mkubwa sana. Tunashukuru kwa hatua tuliofikia na mapendekezo tuliyoleta, tunaomba mzidi kutusaidia zaidi. Lakini wadau wa elimu mbalimbali tunaita, mkoa wa Morogoro tumebarikiwa, kuna wafanyabiashara, kuna watu wamebarikiwa fedha katika programu mbalimbali, miradi mbalimbali. Natoa wito mkoa wa Morogoro, mliobarikiwa kwa miradi mbalimbali na baraka mbalimbali, wenye maduka, wenye programu mbalimbali, tunatoa wito, karibuni ofisi ya elimu mkoa wa Morogoro, mtatukuta pale, mlete msaada ili tuweze kujenga majengo, kujenga madarasa. Na si madarasa tu, tuna upungufu mkubwa wa madawati. Tunaomba mtuletee msaada ili watoto wetu waweze kukaa kwenye madawati, waweze kupata elimu bora. Natoa wito, tunaenda kufungua shule. Walimu, andaeni mazingira. Tunapita kwenye shule tunaona kuna vichaka. Tunaomba sana wakuu wa shule, walimu wakuu, muwaeleze walimu ili kwamba muweze kuweka mazingira safi. Watoto wetu wanapokuja, sio waje waanze kufyeka vichaka. Hapana, waje wakute mazingira mazuri. Wanapofika tu tarehe ile 11 mwezi wa kwanza 2021, watoto waanze kusoma. Natoa wito pia muanze kukaa vikao vya kuandaa ratiba. Huwa shule zikifunguliwa tunapita, afisa elimu mkoa nitapita. Natoa wito wa walimu wote muandae ratiba, mkae vikao kabla ya kufungua shule, ili tutakapofungua shule kuanzia day 1 watoto waanze kusoma na muandae vipindi na walimu waweze kufundisha. Natoa wito pia, walimu wameenda likizo, mrudi mapema ili tarehe 11 mwezi wa kwanza watoto waanze kusoma vipindi. Tutumute ratiba imebandikwa ofisini na watoto wanaijua ili kwamba vipindi vianze kufundishwa. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu, tuzidi kushirikiana. Mungu awabariki.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Yahya Mbaraka Salum, ni afisa elimu taaluma sekondari halmashauri ya wilaya ya Gairo, lakini kwa sasa ni kaimu afisa elimu sekondari. Kipekee kwanza ni mshukuru afisa elimu wa mkoa kwa sababu amefika kwenye wilaya yetu, lakini lengo kubwa amekuja kuona maendeleo, namna ambavyo tumejiandaa jinsi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka huu 2021. Kama wilaya tumejipanga kwa sababu kwa wilaya yetu tuna wanafunzi 362 ambao wamefaulu, yani jumla ya wanafunzi waliofaulu ni 2549, lakini kati yao wanafunzi 362 hawakuwa wamepangwa kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Kimsingi kwa sasa tuna upungufu wa vyumba 6 ambavyo vyumba hivyo ndio vinatarajiwa kuanza kujengwa mwanzoni kabisa ili kuweza kuwa accommodate hao wanafunzi 362 waliobaki. Ziara ya afisa elimu mkoa tumepita katika baadhi ya shule ambazo zilizokuwa na upungufu, amejionea mwenyewe kwa sababu zipo baadhi ya shule sehemu kubwa wameshaanza msingi. Shule zenye upungufu, kuna shule ya sekondari ya Gairo ambayo yenyewe ni upungufu wa chumba kimoja, lakini tayari vyumba kuna msingi wa vyumba viwili, lakini hata hivyo kuna jitihada kwa sababu kuna vyumba vya madarasa ambavyo awali vilikuwa vinatumika kama mabweni, kwa sababu ilivyoanza kidato cha tano na kidato cha tano walianza kutumia wanafunzi katika vyumba vya madarasa.
Kama bweni. Lakini sasa kupitia serikali ya awamu ya tano tayari tumepata ujenzi wa mabweni mawili ambayo mabweni yapo kwenye hatua nzuri, na tunatarajia mpaka kufikia tarehe 11 mwezi wa kwanza wale wanafunzi waliokuwa wanatumia vile vyumba vya madarasa watahama sasa waende kwenye yale mabweni, na vile vyumba ambavyo vilikuwa vinatumika kama mabweni sasa vitarudi kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo kimsingi tumejipanga na tuna uhakika wanafunzi hao walioachwa sehemu kubwa watakuwa wamechukuliwa. Lakini pia tumepita katika shule ya sekondari ya hapa sasa hivi tuko shule ya sekondari Kibedia, ambapo napo chumba kimoja cha darasa kama ambavyo kinaonekana tayari kimefikia hatua ya kupauliwa. Kwa hiyo tunatarajia chumba hiki pia kitaweza kuwachukua wanafunzi. Lakini pia tuna shule ya sekondari Idibo, lakini kwenye mizunguko yetu leo tutakuwa tumeishia ziara yetu kwa sababu tumeanza mizunguko tumeishia hapa. Tutakwenda kupaona pia shule ya sekondari Idibo ambapo wao tayari ujenzi umeshafikia hatua ya kuta na tayari wameshapelekewa nani? Wameshapelekewa mbao na nondo zimeshakwenda tayari kwa ajili ya maandalizi ya kupaua ili kuweza kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Lakini tuna shule ya sekondari Sekwao, tayari msingi wa vyumba viwili umeshachimbwa, tayari wameanza kusogeza materials kwa maana ya tofali na mawe. Lakini pia mkurugenzi mtendaji tayari ameshaagiza mifuko 600 ya saruji. Mifuko hii 600 itasaidia kwa maana wale walioanza hatua ya ujenzi, kwa kuwa tayari wana tofali, tayari wana mawe, ina maana wao sasa wataandika maombi yao kwamba wanahitaji simenti kiasi gani ili tuweze kuwapatia, kwa sababu tutakuwa tunawapatia kwa hatua. Hatua ya kuta tutawapatia saruji, wanapofikia hatua ya lenta ina maana wataagiza kama wanahitaji nondo kiasi gani kupitia kushirikiana na mainjinia wetu watakuwa wanaandika schedule of material, wanahitaji nondo kiasi gani, wanahitaji, tutakuwa tunawapatia na kuwapatia hizo saruji kwa ajili ya kuweza kuwapokea wanafunzi hawa ambao 362 ambao hawakuweza kuchaguliwa kwa hii awamu ya kwanza. Kwa hiyo kipekee kama ambavyo nimezungumza mwanzoni, niendelee kumshukuru afisa elimu wa mkoa, tumekuwa naye bega kwa bega kupita kuhakikisha kwamba hao wanafunzi 362 kama ambavyo tuliwaahidi kwamba kufikia tarehe 28, kabla ya tarehe 28 wao wamepokelewa. Afisa elimu amepita kujiridhisha kuona kile tulichomwambia ni kweli kinasemwa au tulikiweka kwenye makaratasi. Lakini nashukuru afisa elimu amepita, tumepita naye, amepita na hapa tunapozungumza sasa hizi tupo shule ya sekondari Kibedia, tumepita kwa ajili ya kuona na ameliona darasa kama linavyoonekana, hatua iliyofikia na sehemu nyingine tulizopita zote ameziona. Pia tumepita shule ya sekondari Majembwe, ambapo shule ya sekondari Majembwe tulikuwa na upungufu pia wa chumba kimoja ambapo msingi umeshaanza, lakini kuna chumba kingine cha darasa ambacho tayari kimepauliwa, bado matungulizi, kuweka mawe ndani, kupiga plasta na kufunga milango pamoja na madirisha ili kuweza kuwapokea wanafunzi. Kwa hiyo hizo ndo hatua mbalimbali ambazo zimefikia katika vile vyumba nilivyokuwa nimevisema, vyumba sita vya mwanzoni, basi vitakuwa vimefikia katika hatua hiyo, na tunatarajia kuwapokea wanafunzi kama ambavyo tumeweka ahadi na tunaamini kwamba tutaitekeleza, kwa sababu tayari kama wilaya tumejipanga kikadri fedha za mapato ndani zinapopatikana, milioni 3, milioni 5 tunaisogeza katika site. Milioni ngapi tunaisogeza katika site, kwa sababu tulicommit kiasi cha milioni 100 ili iweze kukamilisha shughuli hizo, ukamilishaji wa vyumba vingine vya madarasa na kuanza vyumba vipya vya madarasa. Changamoto ambazo tumekutana nazo katika maandalizi kwa sasa kwa sababu ya hizi hali za mvua, lakini usogezaji wa vifaa ndio kidogo imekuwa changamoto, lakini kwa kushirikiana na maafisa watendaji wa kata ambao kwa sehemu kubwa wamewashirikisha jamii. Kwa hiyo kama tulivyoona tumepita shule ya sekondari Gairo, tumeona msingi umeshachimbwa, lakini maagizo ya afisa elimu mkoa kuhakikisha kwamba sasa wananchi waanze kusogeza hivi vifaa ambavyo wao sehemu kubwa wana hizi benki, wanaita benki ya matofali wanazo. Sasa wanayo kule, kwa hiyo wasogeze eneo la tukio ili kazi sasa iweze kuendelea kama ambavyo nimezungumzia Idibo, wao wameshasogeza matofali, wameshaanza ujenzi, tuliwapelekea saruji mifuko 50 awali na wamenyanyua hizo kuta tayari, tumewapelekea mbao kwa ajili ya maandalizi ya kuweka kenchi, lakini pia tumeshaagiza bati tayari tutawapelekea pamoja na nondo ili waanze kukamilisha hicho chumba cha darasa. Kwa hiyo kwa Idibo lile darasa moja tarehe 11 amini mpaka tarehe 11 hapa tuna uhakika kabisa darasa litakuwa tayari. Maeneo yale mengine kama ulivyoona level ya msingi mpaka kufikia kabla ya mwishoni mwa mwezi wa pili tayari vile vyumba vitakuwa navyo viko tayari kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi waliobaki.
Kwa jina naitwa Mwalimu Kevin Matthew Kayombo, mkuu wa shule ya sekondari Kibedia. Sisi kama Kibedia Sekondari tumejiandaa kupokea wanafunzi kidato cha kwanza. Wanafunzi kidato cha kwanza kwa mwaka huu tumepangiwa ni wanafunzi 297, kati yao 147 wanatokea kata ya Chigela na 150 wanatokea kata ya Kibedia. Vyumba vya kupokea hao watoto vipo, tumejiandaa vizuri. Watoto wetu tuna uhakika pia watafika na wataanza masomo bila mmoja kukosa nafasi ya Kupata chumba cha kusomea. Kwa kifupi, kama shule tumejiandaa vyema na tuna uhakika watoto wote watapata nafasi ya fursa ya masomo. Kwa sasa tuna vyumba viwili ambavyo tayari vimeshakamilika ambavyo vimejengwa kwa mradi wa EP4R na vinatakiwa vikamilike vikiwa na madawati 80. Mpaka sasa madawati 30, viti na meza 30, inamaanisha tayari vimekamilika. Viti 50 na meza 50 za wanafunzi viko kwa fundi, ndani ya wiki hii vinafika. Lakini tuna chumba kimoja kimejengwa kwa nguvu za wananchi ambacho nacho tuna hakika ndani ya mwezi huu kitakuwa kimekamilika kabisa. Kwa hiyo wasiwasi kwa wanafunzi kukaa sehemu ambayo hakuna sehemu ya kusomea haupo kabisa. Mazingira tushaandaa vizuri ya kupokea watoto. Ijumaa kesho kutwa tutakuwa na kikao cha walimu, the staff meeting, kwa ajili kupanga ratiba na kupanga masomo ya kwa kila mwalimu. Jumatatu watoto wanapofika ni kuingia darasani na kuendelea na zoezi la ufundishaji. Kwa hiyo swala la maandalizi ya mtoto atafikia wapi, ataanzia nini, walimu tayari wameshajipanga na wote wapo kituoni.
Lakini pia katika kwa maandalizi kwa ujumla sasa ya kuwapokea wanafunzi, hapa ninazungumzia wale wa awali, darasa la kwanza pamoja na kidato cha kwanza. Kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Gairo, tulichokifanya tumetafuta spika kama ni kipaza sauti, kinatokea leo hii tarehe 4 kinapita kutangaza tarehe 4 na tarehe 5, tumetenga siku mbili kuwatangazia wale watoto wenye umri wa kuanza awali wahakikishe wanaenda, wale wa kuanza darasa la kwanza wahakikishe wanaenda kuandikishwa darasa la kwanza. Kwa hiyo pia na wale wanafunzi wa kidato cha kwanza, wale ambao tayari wamepata nafasi kwa awamu hii ya kwanza, kwa maana ukiondoa wale 362 waliobaki, kwa sababu tayari majina yao yapo kwenye mbao mbalimbali zimebandikwa, halmashauri pale imebandikwa, kwenye shule husika mtoto aliyopangwa imebandikwa, waanze kwenda kwa sababu watapokelewa. Madawati yapo, lakini pia vyumba vya madarasa vipo tayari. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya awali ambayo tumeifanya kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya kuhakikisha wanafunzi wote wa awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza, wote wanaripoti shuleni tarehe 11 mwezi wa kwanza 2021. Asante sana.
Kwa majina naitwa Enoch Jurieli, ni afisa elimu taaluma elimu kwa TEHAMA. Katika mkoa wetu wa Morogoro tunahimiza matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Na mwaka huu unaoanza mwaka wa 2021, baada ya kuona mafanikio makubwa ambayo elimu kwa TEHAMA imetuwezesha kuyapata katika matokeo ya darasa la saba na ufaulu ukaweza kupanda na mkoa ukaweza kuwa wa 8 kitaifa, tunaenda kufanya yafuatayo. Tunayo kampeni Hakuna Kipindi Kupotea kwenye mkoa wetu. Hii ni kampeni ambayo inahimiza uanzaji mzuri wa mafunzo, yaani shule ianze katika muda mwafaka, ianze ikiwa na ratiba iliyokamilika, ianze ikiwa na vitendea kazi vya mwalimu vilivyopangilika vizuri, ikiwemo ratiba ya kuingia darasani, andalio la somo, azimio la somo, nukuu za somo, mipango madhubuti ya mitihani ambayo ataifanya katika kipindi chake cha ufundishaji ili kuhakikisha kwamba anapima kiwango cha ufaulu wa wanafunzi husika. Na tathmini hii kwetu tunaiita tathmini Taboe. Ni nini tulichonacho kwenye mwaka huu wa 2021 ambacho ni kipya? Tuna kitu ambacho tumekianzisha cha kielektroniki kinaitwa Eteta Kampeni Hakuna Kipindi Kupotea. Hili litakuwa ni daftari la kielektroniki litakalofanya kazi kwenye mtandao, ambapo tutakusanya matokeo ya wanafunzi yatakusanywa na kuwekwa mle ndani. Idadi ya thamani mbalimbali zilizoko katika shule husika zitawekwa mle ndani. Mipango ambayo walimu wamepanga kwa ajili ya kuinua ufaulu itawekwa mle ndani, na mipango mingine mbalimbali ikiwemo taarifa zitawekwa mle ndani ambazo zitatumiwa na walimu wenyewe kwa ajili ya kushare kufananisha taarifa kutoka kwenye sehemu moja na nyingine. Pia zitatumiwa na viongozi mbalimbali wa mkoa wetu, ikiwa viongozi wa wilaya, viongozi maafisa elimu kata, viongozi wa mkoa pia, ambao wataona zile taarifa na kujua kwamba ubunifu mbalimbali kwenye kuunda vigezo vya kuinua ufaulu katika shule moja na nyingine unasaidia katika kukuza ufaulu. Kwa hiyo tutakuwa na Eteta kampeni Hakuna Kipindi Kupotea. Ni kweli hakuna kipindi kupotea kwa sababu tunayo Eteta TV. Kama shule ina upungufu wa walimu, wanaweza wakatumia vipindi vyetu vilivyorekodiwa katika TV kwa ajili ya kufundishia sehemu ambapo pana upungufu wa walimu.
Sehemu ambapo pana upungufu wa vitabu, tunayo Eteta maktaba mtandao ambayo imeunganika na TAI. Mtu anaweza kaingia kwenye maktaba mtandao husika akapata vitabu vya aina mbalimbali. Tunataka tuondoe changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi wetu, ikiwemo upungufu wa vitabu, hasa vitabu vya kusoma somo kama literature na fasihi kwa sekondari na vitabu vingine vya ziada na kiada. Ingieni kwenye maktaba mtandao, kuna vitabu vingi. Ingieni kwenye Eteta TV na Baravuga TV, kuna vitabu, kuna walimu ambao wamechambua vile vitabu kwa umahiri. Tunataka tuinue ufaulu wa somo la Kiingereza katika mkoa wetu na hisabati. Tunao walimu mahiri ambao wamechambua masomo ya hisabati katika ile TV. Tunawahimiza, tunahamasisha wazazi, tunahamasisha wadau wote waingie kwenye TV hizi mbili. Ziko online, unaruhusiwa kudownload au ukiona kwamba una kifaa chochote unaweza ukafika ofisi zetu, kwenye ofisi yetu, kwenye idara yetu ya elimu kwa TEHAMA hapa mkoani, tukakupa haya material yakiwa kwenye nakala laini na ukaenda kuangalia. Ewe mzazi, ewe mlezi na mdau wa elimu, hamasisha ndugu na jamaa kutumia Eteta TV kwa mafanikio yaliyo bora. Zaidi ya yote niseme kuhusu utumizi wa TEHAMA katika kufundishia kwenye masomo ya kila siku. Mwalimu, andaa somo lako kwa kutumia TEHAMA. Mafanikio hakika utayaona. Tumeandaa mfumo wa kielektroniki ambao unajulikana kwa jina la Eteta, hakuna kipindi kupotea. Mfumo huu utatuwezesha kufanya tathmini ya kinifu, kujua kwamba mwalimu ana vipindi vingapi, amefundisha vingapi, na taarifa hizi tutakuwa tunaziingiza kwenye huu mfumo kwa kuzipokea kutoka kwa wakuu wa shule ambao watazikabidhi kwa maafisa elimu kata, na maafisa elimu kata watazikabidhi zile taarifa kwa maafisa elimu wilaya. Maafisa elimu wilaya wataziingiza kwenye ule mfumo, na sisi kama mkoa tunaweza tukajua kwamba ni shule gani ambayo imefundisha vipindi kwa idadi gani na shule gani ambayo imefundisha vipindi kwa idadi gani. Ikumbukwe kwamba unavyofundisha vipindi vya kutosha na mwanafunzi akapata silabasi ikafundishwa kwake kwa mantiki na muktadha unaohitajika na kwa muda unaohitajika, na akapata kile lishe halisi iliyoko kwenye silabasi, ufaulu wake utapanda. Mkoa wetu tunataka tuingie kwenye tano bora kitaifa. Hivyo basi, kuanzia Januari tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2021, sisi kama mkoa tutaanza kupita kuona je, ni shule gani ambayo imeanza kufanya matumizi haya ya Eteta hakuna kipindi kupotea. Na katika kupita kwetu tutaangalia vitu vifuatavyo. Je, ratiba imeandaliwa? Je, nukuu za somo mwalimu anazo? Je, mwalimu ana andalio la somo? Mwalimu ana azimio la somo? Ukiwa navyo hivi, je, shule usafi umefanyika? Tuhimize ufanyikaji wa usafi. Afisa elimu kiongozi alisema kwamba usafi ufanyike, shule zilizoko machaka zifekwe, wanafunzi wakija tarehe 11 ni tayari kwa kuingia darasani. Ndugu maafisa elimu kata tunaosimamia kampeni hii kwa karibu, kila mtu apite kwenye shule zake kuona je, usafi umefanyika na usafi umefanyika kwa viwango gani. Tunataka wale wanafunzi wakija tarehe 11 silabasi inaanza na moja kwa moja waanze kufundisha na sio kuanza kuchimba visiki ambavyo viliota kwa kipindi chote ambacho walikuwa likizo. Maji ya kunywa darasani yawepo, ratiba ifuatwe kama walivyopanga kwenye mpango wao wakati wanafunga shule. Ule mpango mzima utekelezwe. Nawatakia maandalizi mema.